Elimu hizi za mazingira za dunia tumehimizwa nazo nazo tuzitafute. Kwani Mtume alivyozungumza tafuta elimu hata China. China kuna wakati karne ya 7 ya 6 ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waislamu walikuwa wengi China. Kwa sababu gani? Mtume anakusudia hapa China, ametoa mfano kwa sababu elimu hata kama inapatikana nyumba ya pili pale nyumbani kwako, umetoka nyumbani kwako, sio makusudio uende China. Ina maana si uende China tu, hata ile umetoka nyumbani kwako, nyumba ya pili inapatikana elimu, basi wewe ndio China yenyewe hiyo. Yaani madrasa iko nyumba ya pili katika pale unapoishi, basi ujue hapo ndio China yenyewe. Toka nyumbani kwako, acha shughuli zako, nenda pale katafuta elimu. Kwa hiyo kule kuacha shughuli zako ukaenda kwa maalimu, ukaenda kusoma kitabu cha Allah, basi ni ina maana tayari wewe umesha sawa, umekwenda huko China kwenyewe. Tunaona Waislamu. Kwa hiyo tunachoangalia hapa ni elimu. Elimu zote zinahitajika. Tunahimiza elimu Waislamu, na vile vile tunahimiza kuwakirimu wanawazuoni, kuwakirimu maulama, wale ambao watoaji wa elimu yenyewe. Tumejikita katika kutoa hamasa Waislamu katika ziara yetu, kutoa hamasa kuwakirimu wanawazuoni. Leo wanawazuoni watoaji wenyewe wa elimu wanaonekana kwamba ni watu ni watu ambao wenye kupuuziwa tu. Sasa leo mwalimu wa madrasa anaonekana ni mtu ambaye kawaida tu, yaani mtu anamchukulia kama kawaida tu. Leo mwalimu wa madrasa hujui anakula nini. Mazingira yetu haya tuliokuwa nayo sasa hivi, mwalimu wa madrasa anakufundishia mtoto wako, anakufundishia mjukuu wako, au wewe mwenyewe haujui jana kala nini, haujui ikoje, maisha yake yakoje, hamna anayejaji. Sasa tunahimiza Allah Allah, mimi na wewe tuwakirimu wanawazuoni. Tuko tayari inshallah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema akirimu ulama fa innal ulama warathata al-anbiya wal anbiya walam yurathu dinara walau dirhima wa innama yurathu al-ilmu faman akhadhaha akhadha bi khati waqid. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema muwakirimu wanawazuoni, kwani hao wanawazuoni ni warithi wa mitume. Ukiwa unamkirimu mwanawazuoni, wewe unatoa 1000 yako kampa mwanawazuoni yule maalimu. Hapa tunakusudia walimu wa madrasa, hata mashehe wengine. Wewe una uwezo wa kuwakirimu, katoa 1000 yako kampa mwanawazuoni, ina maana tayari umeshamkirimu. Na hadithi nyingine nasema mwenye kumkirimu mwanawazuoni kana kwamba kamkirimu Allah. Angalia ubora wa kuwakirimu wanawazuoni. Kwa hiyo swala la kuwakirimu wanawazuoni, na tunazungumzia hili jambo ni muhimu sana. Tusiwe tunawaacha wanawazuoni wanatapatapa huko nje, alafu elimu wanazo, na alafu wewe ndio tayari unageuka tena unawacheka hao wanawazuoni. Ni mtihani, kwa sababu hao ni warithi wa mitume. Mtu ambaye anayefundisha elimu ya Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema yarifau Allahu alladhina amanu walladhina utul ilma darajat. Mwenyezi Mungu ananyanyua wale ambao wenye kumwamini Mwenyezi Mungu na wale ambao waliopewa elimu. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu asema atawanyanyua katika daraja la hali ya juu, watakaa katika daraja kubwa lile la hali ya juu. Angalia ubora wa mwanawazuoni mwenye elimu. Ukiwa na elimu ukaifanyia kazi vile anavyotaka Allah, Mwenyezi Mungu wewe atakunyanyua daraja siku ya Kiyama, na wewe ulimwamini Mwenyezi Mungu. Kama elimu hauna lakini ukamwamini Mwenyezi Mungu, katekeleza yale ambayo Mwenyezi Mungu aliyoamrisha, wewe na wewe utakuwa pamoja na hawa, daraja lako litakuwa pamoja na watu wenye elimu. Kwa hiyo inshallah sisi tunazungumzia, tunatoa hamasa Waislamu. Baada ya kumaliza mimi atakuja katibu atamalizia na yeye na mada yake ya kumalizia, isipokuwa mimi nazungumzia masala ya kuwakirimu wanawazuoni maalim na pia kuhimiza Elimu. Usikubali mtoto wako anakaa mitaani, usikubali mtoto wako anatangatanga huko, mjukuu wako mlete chuo, mlete madrasa. Hapa kuna madrasa kubwa hapa, madrasa ipo hapa, maalimu tunaye, anafundisha, ana taaluma kubwa. Mlete, waleteni hawa watoto wenu, wajukuu zenu. Wewe kama umeshindwa kusoma na hutaki kusoma wewe mwenyewe mzazi, mlete hata mjukuu wako, mtoto wako. Wahimize hata majirani zako wawalete watoto waje kupata elimu ya Allah. Kwani wewe utapata ujira wewe uliomleta mtoto wako siku la Kiyama. Mtume anasema siku la Kiyama utaombewa shifau huyo mtoto wako uliomfundisha elimu. Siku la Kiyama elimu hiyo uliomuhimiza kusoma itakuwa sababu ya wewe kuombea siku la Kiyama maghfira na huyo mwanao. Lakini wewe una watoto 7, una watoto 5, lakini hata mmoja ambaye mwenye elimu ya Allah ni mtihani. Kwa hiyo tusikubali. Allah Allah. Sie kama tumefeli wazazi, tumefeli kutafuta elimu, kusoma, basi tusikubali kuwafelisha watoto wetu, wajukuu zetu. Tunaelewana Waislamu? Sie kama tumefeli elimu, na hali ya kuwa kufeli hakupo sasa, kwani masahaba Omar bin Khattab ameslimu umri wake mkubwa, watu wa taaluma, watu wenye elimu. Ukienda kwa Habibu pale, shekhe wangu Sheikh Mkoloweko pale, atakwambia watu Omar bin Khattab ameslimu na umri gani? Kapata kasoma kwa Mtume Muhammad aliyakuwa ni ana umri mkubwa. Sasa leo sisi tunaona aibu kusoma. Mie tena na miaka 60 na miaka 70 tena nikasome tena, unasema nikasome kwa si sawa na mjukuu wangu tu. Yani unamwangalia yule mwalimu wa madrasa, unamwangalia mwalimu mwenyewe au shekhe mwenyewe, udogo wake na umri wake. Hapana, Mtume, masahaba walikuwa wanasoma kwa Mtume. Mtume alizidiwa umri na miongoni mwa masahaba hao wengi tu. Umri wake Mtume ulikuwa mdogo, masahaba umri wao ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo walikuwa wanasoma. Insha Allah tujitahidi sana Waislamu, tunahimiza masala ya elimu. Sisi tumekuja kuhimiza elimu na kuwaenzi maalimu wa madrasa. Usikubali mwalimu wa madrasa mpaka aje kukuomba bwana, akakutembelea akaja nyumbani kwako, bwana mimi nina shida, jana sijalala vizuri na jana sijalala vizuri, walao shilingi 5,000 nayo hapo. Usikubali hivyo, usikubali mpaka akufuate we mwenyewe, nafsi ikusute, ujue kwamba kuna dhima hii. Wa an maluhu fima anfaqa, siku la Kiyama, lan tadhilu qadau abdi yauma alqiyama hatta yusalu an arbaa. Mtume anasema hivi, hatonyanyua mja guu lake siku la Kiyama katika uwanja wa Kiyama mpaka aulizwe masala manne. Katika swali la miongoni masala manne, wa an maluhu fima anfaqa, mali zako ulitumia vipi, ulitoa vipi? Sasa ukitoa ukawapa mwalimu wa madrasa anakufundishia mtoto wako, hata kama wewe asimfundishe mtoto wako, wewe toa tu, mpe tu mwalimu wa madrasa ili apate nguvu. Ana familia na yeye anatakiwa yeye aenjoy maisha. Kwani si binadamu? Walimu wa madrasa si wa binadamu jamani? Wanahitaji wawe na magari kama wewe, wawe na majumba mazuri, wawe na wake wazuri. Ni binadamu wanahitaji, na wana nafsi wanatamani. Kwa hiyo inshallah mimi nisipoteze muda, mada yangu ndio hii, niishie hapa nisiwachoshe kwa sababu wakati umeenda. Nimkaribishe katibu wangu wa vijana Sheikh maarufu Sheikh Litanda, inshallah. Tafadhali mashkur inshallah.